Uamke asubuhi ufanye swala tano kama sio Waislamu, kwamba unaamka unajua swala iko alfajiri, sijui adhuhuri, alasiri, ni zile si zipo tu, lakini kuna maisha ya kawaida iko hivyo. Kuna leo itakuwa A, kuna kesho itakuwa B, kwa sababu sio vitu ambavyo unapanga kwamba lazima nifanye hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo tunafanya vitu ambavyo vinatokea, haujui vinakuja kwenye namna gani, vinakuja kwenye namna tofauti. Kwa hiyo watu wanahisi kwamba wacheza mpira ni malaika, yani kwamba wameumbwa akishakaa pale kwamba mpira ukipigwa pale anatakiwa uwepo, ukipigwa hapa uwepo. Kwa hiyo ndo anaamini, lakini yeye akiwa labda mfano kama niseme labda yeye kama yeye anauza kahawa, anasahau kama kuna siku alikuwa anaweka kahawa anataka ampe mteja, bahati mbaya glasi ikateleza ikaanguka, pale akumbuki, anakumbuka wewe tu kwa sababu mpira ulipigiwa midfield ukatuliza ukapita chini, anaona wewe ndo umekosea, lakini akumbuki kama kuna siku alimpa mtu glasi Afrika. Ningekuwa zangu sasa kama sasa nilikuwa naandaa shamba. Muda wa kupanda mpunga unakaribia. Kitu napenda kilimo. Yeah. Yes, namna bora ambayo Simba tuko nayo ni kwamba kama naona wachezaji, timu iko ina, tunasema iko kwenye kipindi ambacho timu inaandaliwa, kwa hiyo na timu mpya, mwalimu, kwa hiyo timu inajitahidi, mwalimu anajitahidi kuleta mbinu, lakini pia kuna zile mbinu ambazo analeta, najitahidi kama wachezaji pia kutengeneza muunganiko mzuri, na timu ina wachezaji wengi vijana ambao wana njaa ya mafanikio, lakini pia kuna wachezaji wengi ambao moment kubwa wanazitegemea kutoka Simba, kwa sababu wamekuja Simba kwa namna ya ukubwa wa Simba ilipo sasa. Kwa hiyo pia hata wao wamekuja kupita na Simba kuona namna gani bora wanaweza wakafika malengo yao kupitia Simba. Kwa hiyo nadhani hiyo ni moment kubwa, na Simba ina malengo makubwa siku zote. Kwa hiyo nadhani kwa pamoja, kulingana kuchukua hiyo njaa ya klabu na hiyo njaa ya wachezaji vijana, nadhani kwa pamoja baada ya muda mfupi zaidi basi Simba itakuwa imara zaidi na strong, na nadhani tutasema, naweza nikasema tutarudi si muda mrefu, tutarudi kwenye ubora ule ambao tulikuwa nao hapo.